Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara mwisho tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Dajjal, halikadhalika Yajuj wa Majuj. Halikadhalika niligusia kitu kimoja hapa karibuni kuhusiana na mambo haya ya dawa hizi za meno, ya kwamba kuna kemikali mle na zinasababisha madhara. Yaani kimuonekano tunaona dawa inasaidia kuondoa harufu katika kinywa chetu, lakini uhalisia ni kwamba ndio sababu kubwa zaidi inayopelekea maradhi mengi katika meno yetu. Leo watu wana meno yametoboka. Huyo mtu meno yametoboka, lakini hajawahi kuingiza kitu cha kutobolea meno. Mwingine anaumwa meno, yanauma tu, hata hajawahi kula hata mfupa, sijui kala mawe, lakini meno yanamuuma. Kwa hivyo tukasema tutalizungumza hili kwa sababu tunayo Qur'an ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya 16, sura ya 19 aya nambari, sura ya 16 aya nambari 89 ya kwamba Qur'ani inapambanua kila kitu. Qur'ani haijaacha kitu. Kwa hivyo mambo yote ambayo yanaendelea kutokea, vitu ambavyo kama hivi vidogo, hichi kitu cha dawa ya mswaki kidogo sana, lakini kwenye Qur'ani kimepambanuliwa na vimebainishwa. Kwa ndugu zangu katika iman, nichukue fursa hii kuwakumbusha ya kwamba tunaishi kipindi hatari sana tangu kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salam, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Katika kipindi hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba ujio wa fitna za Dajjal, muonekano wake na uhalisia wake vitakuwa ni vitu viwili tofauti. Muonekano wake utakuwa unapendeza sana, lakini uhalisia wake utakuwa ni mbaya, ni hatari sana. Akayafananisha maneno haya kwa kusema ya kwamba atakapokujieni Dajjal atakuja na pepo na moto. Yule ambaye atakuwepo katika kipindi hicho basi aufuate ule moto ndio pepo, na aiache ile pepo kwani ndio moto. Katika hadithi nyingine akasema ya kwamba Dajjal atakapokujieni atakuja na maji, mkono wake wa kushoto kashika maji, mkono wake wa kulia kashika moto. Yule ambaye atakuwepo kipindi hicho akaona, basi auendee ule moto ndio maji ya baridi, na asiaendee yale maji kwani ndio moto. Yote haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufahamisha juu ya ujio wa fitna za Dajjal, ya kwamba muonekano wa fitna na uhalisia wa fitna ni vitu viwili tofauti. Tumezungumza mengi juu ya kufunguliwa kwa Dajjal, halikadhalika kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj. Kipindi ambacho tuko nacho, Dajjal tayari yupo katika hatua za mwisho kucomplete mission zake ili aweze kudhihirika pale katika mji wa Jerusalem. Kipindi hichi hapa anawatumia Yajuj wa Majuj ambao wanajiita Wazayuni katika dunia ambayo tuko nayo leo hii. Yajuj wa Majuj ndio ambao wamefanikiwa kuweka tawala zao duniani saizi, wakazipachika katika mwamvuli wa demokrasia, na mambo mengi sana wamefanikiwa kuyabadilisha, ikiwemo kuangamiza mimea, kuleta mavyakula ya kisasa ambayo yanaharibu hali za afya za watu wa kila watu. Leo kina mama wanajifungua leo kwa operation, lakini huko nyuma palikuwa hamna operation. Kwa sababu gani? Vyakula vimekuwa vya sumu. Yaani wamefanya ufisadi mwingi katika dunia hii, sio tu chakula, vingi sana. Sasa leo tunazungumzia hili swala la hii dawa ya nanilii, fitna za Dajjal. Muonekano na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Muonekano wake huwa unapendeza sana, lakini uhalisia wake ni wa hatari sana. Tunaaminishwa ya kwamba dawa ya meno inasaidia kuondoa harufu katika vinywa vyetu, na kweli wengi tukipiga tunashuhudia. Mtu unapiga asubuhi mswaki wako, kweli harufu inapotea kitambo kama cha masaa 6, 7 ngapi hivi, kisha utaanza kujihisi kama vile kuna mabadiliko katika mdomo wako. Lakini uhalisia ni kwamba ile dawa ina kemikali mbalimbali ambazo ziko mle ambazo zinapelekea kuwa ndio sababu ya kuweza kuumwa au kuugua ugonjwa wa meno. Meno yanaweza katoboka, likafanya hivi, likavimba, sio limefanya hivi, fizi imevimba, fizi imefanya hivi, hichi, yani hiyo inapelekea sababu hiyo mtu kuweza kupata maradhi. Hawa jamaa kwa saizi ambacho wanakifanya ni kwamba wanatengeneza sababu ya mtu kupata kuumwa ili waje kumuuzia dawa. Ndio maana leo tunauziwa hizi dawa, yani tunatengenezewa magonjwa, yani sababu za kupata ugonjwa ili tukiupata turejee kwao tena kwenda kutibiwa.
Ndio maana leo vyakula tunavyokula hivi vina sumu sana, kama mahindi, ndizi, kila kitu kinalimwa kwa mbolea, na ile mbolea na kemikali ni sumu ile. Ndio maana leo hii ukiumwa, hata ukasema uende ukanywe mwarobaini, utakunywa vikombe mpaka vikombe, huwezi kupona. Kwa sababu gani? Kwa sababu washatengeneza tayari picture kwamba huyu kutokana na anavyokula akiumwa dawa yake hii tunayo. Ndio maana hauna ugonjwa ambao utaumwa saizi ukaenda pharmacy ukaambiwa hujulikani, labda uwe tu huo mwingine, lakini utaambiwa tunaujua dawa yake hii hapa hii. Utalipia tu hela share, utaweza kuhudumiwa. Jamaa wamefika mbali sana, wamepiga hatua mbali sana. Ndugu zangu, Dajjal, utawala wa demokrasia, hii ni mwamvuli tu, lakini utawala huu ni utawala wake. Ajabu ni kwamba leo mashehe zetu wanashindana huko mtaani, wanapigana vikumbo katika kung'ang'ania nyadhifa mbalimbali katika utawala huu na serikali hii mbalimbali, nyadhifa watu wanapigana. Hii ndio maana nilisema katika klipu yangu iliyopita ya kwamba sasa hivi Dajjal analindwa mpaka misikitini. Leo huwezi kwenda kwenye msikiti ukataka kuongelea jambo, lazima utaambiwa unataka kuzungumzia jambo gani. Wana majambo yao kabisa, hili hatutaki ulizungumze, hili lizungumze. Sisi watu ambao tunakumbushaga haya mambo ya zama za mwisho hatupatagi ugumu sana, kwa sababu mambo yetu huwa hayahusiani, hayati, yani hatumpointi mtu wala hatumlengi mtu, bali tunazungumza mambo kwa ujumla wake. Hatupitikani na mambo kama hayo, sio na hatumzungumzi mtu, hatuna chuki na mtu, tunazungumza masuala ambayo ni ya upana, kwa upana zaidi. Kipindi ambacho tuko nacho, Dajjal anawatumia Yajuja wa Majuj ambao wanajiita Wazayuni saizi kuweza kutekeleza mambo yake, Kuweza kukamilisha misheni zake. Kipindi ambacho tuko nacho Dajjal haonekani, kwa sababu Mtume anatuambia ya kwamba ukirejea katika kitabu cha Imamu Muslim hadithi nambari 2940, Mtume anatuambia kwamba Dajjal atapitia katika awamu tatu za mwanzo, ambapo awamu ya kwanza itakuwa ni siku moja kama mwaka, awamu ya pili itakuwa ni siku moja kama mwezi, na awamu ya tatu itakuwa ni siku moja kama wiki. Kisha baada ya hapo ataingia kwenye mfumo wa siku zenu kwamba mtamuona. Kwa zile awamu tatu, saizi Dajjal yupo katika awamu yake ya mwisho kabisa ili aweze kudhihirika pale Jerusalem. Yako matukio mengi sana ambayo saizi yameshadhihiri, yanaendelea kudhihiri, mengi sana, mengi sana ambao tukisema tuyazungumze huenda tusiyamalize leo wala kesho, mengi sana. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu yupo nasi, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie subira sisi pia na nyinyi pia ambao mnatuangalia, atujalie afya. Inshallah tutahabarishana mengine, yapo mengi sana ambayo tutayazungumza, tutakuwa tukielezea kadri muda unavyokuwa unazidi kwenda. Ndugu zangu wengine nimeona wanalalamikia kwamba sauti si nzuri kwenye hii microphone. Mi sina kamera ndugu zangu, ile digital camera sina. Kwa hiyo labda kama kuna yeyote ambaye anaweza akaona ana uwezo kuninunulia kamera, basi itakuwa ni kheri inshallah. Itakuwa ni kheri zaidi inshallah. Kwa ndugu yangu katika iman, nashukuru sana kwa kuwa miongoni mwa ambao umeangalia ukumbusho huu, umekuwa miongoni mwa walioangalia ukumbusho huu. Nashukuru sana ndugu yangu, endelea kufuatilia hichi kipindi cha mambo ya zama ya mwisho, mambo ya zama za mwisho. Kuna mengi sana yanakuja kwa ajili yetu sote kwa ujumla. Ukumbusho unawafaa wale ambao wanaukubali ule ukumbusho, wale ambao wanauamini ule ukumbusho. Yako matukio mengi, yako mengi sana ambayo bado hatujayazungumza. Tunaweka hivi kifupi ufupi ili tusiwawekee mzigo sana. Kuna wengine hawapendi kuangalia vitu virefu sana, kuna wengine wanapenda. Kwa hivyo wale ambao mnapenda kuangalia virefu sana, kipindi hichi hapa mtusamee, tutakuwa tunafupisha kidogo kidogo ili tuwe tumebalance kwa watu wote. Nashukuru sana ndugu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.